Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha hali ya amani na utulivu iliyopo nchini na kujiepusha na viashiria vyovyote vinavyoweza kusababisha amani kutoweka, pamoja na kumwombea dua njema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuiongoza nchi vizuri. Hali hiyo imeelezwa na Shehe Mkuu na Mufti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Abubakar Zuberi kwenye hafla ya iftar iliyoandaliwa Runzewe wilayani Bukombe na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati nchini Daktari Doto Biteko.
Ni kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu atakulinda Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu atakuweka katika mikono salama. Uwe msaidizi mkubwa sana wa kumsaidia mama Dr. Samia Suluhu aweze kukamilisha ndoto zake. Ya iftari hii kubwa sana ambayo mara ya kwanza naingia katika uwanja huu nikasema sijawahi kuona iftari inayofanywa katika uwanja wa mpira. Sijawahi kuona. Sio Dar es Salaam, sio mahali popote. Iftari ya aina yake nilitishika kidogo. Pana uwezekano wa kuwafuturisha watu hapo, lakini alhamdulillah watu wamefuturu, sote tumefuturu vizuri mpaka tumeacha wenyewe. Nikupongeze juu ya ukarimu huu uliofanya. Marufan fakafiu fa in lam tajidu ma tukafiuna fad'u lahu. Ni maneno ameyazungumza Mtume, ni Mwarabu na amezungumza maneno yake kwa lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri yake katika lugha yetu ya nyumbani ya Kiswahili inasema, anayemtendea wema mlipeni. Mtu yote akikutendea wema mlipeni, na kama hamkupata cha kumlipa basi muombeni Mungu. Sasa sisi hatuwezi kumlipa.
Naye Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati nchini Daktari Doto Biteko amepata fursa ya kutoa nasaha zake kwa maelfu ya waumini wa Kiislamu ambao wameshiriki kwenye iftari hiyo.
Mheshimiwa Mufti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupata hadhara kubwa kama hii tena na wewe ukiwepo vigumu, naweza nisiipate kabisa. Chukua nafasi hii kuwaomba watu wa Bukombe, muda utakapofika wa uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukachague viongozi bila kuangaliana hali, tuchague kwa kuzingatia uwezo wa kiongozi. Kiongozi anayeweza kutusikiliza akatatua shida zetu. Unaweza ukadhani kiongozi wa serikali ya mtaa ni mtu mdogo, lakini kwa kweli ni mtu mkubwa, kwa sababu yeye ndio yuko na watu kila siku asubuhi kuliko viongozi wengine. Kwa tukachague viongozi kwa hali hiyo, tukashirikiane, tusibaguane, tusishambuliane kwa misingi ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa huwa nawatania hapa Mheshimiwa Mufti tukiwa kwenye mikutano ya hadhara, kama mnaweza mkawa na uadui kwa sababu huyu wa chama fulani na mwingine wa chama fulani. Wale wakubwa huko wenye vyama wao huko juu wanakutana, wanakunywa soda, na wakiwa hawana hela wanakopeshana. Nyie huku mlishatengeneza uadui. Kwa hiyo haina maana yoyote, tukachaguane kwa kufata misingi ya uwezo, na bila shaka tukifanya hivyo tutadumisha amani ya nchi yetu. La mwisho ni hilo ulilolisema Mheshimiwa Mufti, kwa kweli tuna changamoto kubwa ya kurejesha mmomonyoko, kurejesha hali ya maadili ya watoto wetu. Nchi yetu imechanganyika, dunia imechanganyikiwa. Wale mnaopata bahati ya kwenda Ulaya au kaenda Marekani au mahali kwingine, matendo yanayotokea kule unaweza ukashangaa. Baba ana mtoto, lakini mtoto hamjui baba. Anakula maisha, baba atajijua mwenyewe. Na wenzetu utamaduni wao mbaya, ukizeeka unapelekwa kwenye kambi la wazee ili watoto wabaki wanakula maisha. Mufti kanipa hadithi ya bwana mmoja, sitaki kumtaja. Yeye alikaa Marekani, baba yake anakaa kwenye nyumba ya full suit. Mufti mmenipa darasa kubwa sana. Nilitamani na watoto wangu wawepo ili waweke akiba, nikizeeka wayakumbuke. Alivyofariki mzee akasema, bwana, mimi sina mtoto. Maana kakaa huko kaponda raha, mnaniletea mwili, kamzikeni huko. Viongozi wa serikali wakaenda kumbembeleza, tafadhali Tawile baba, mpokee mtoto ameshafariki. Basi akampa sema, mwekeni hapa, mtamtia wapi? Maana hata nyumba yenyewe hapa hatuna, tuna furusuti. Yuko Marekani, msomi, akija mjini vizungu vingi, lakini wazazi wake hawezi kuwahudumia. Sasa sisi ni changamoto kwetu tulio na nguvu na tuliobahatika kuwa na wazazi. Mimi ningetamani wawepo hata leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda.
Tuhudumie wazazi wetu wakiwa hai, kwa sababu hawa ndio baraka inatokea kwao. Wakifurahi mbingu zinafunguka, mambo yako yanakunyokea. Kwa hiyo kwa vijana, watoto na watu wote ambao tuko hapa, tuhimizane kulinda maadili ya jamii yetu na tuweze kwenda mbele.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amemshukuru Mufti Zubeir kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Geita kukubali mwaliko wa naibu waziri mkuu.
Kila mwaka anafanya hivyo, na watu wanaokusanyika ni sawa sawa na hawa wale waliokuja leo, 4,000, 5,000, 6,000, na kila mmoja anaondoka vizuri, ana furaha. Kwa hiyo nadhani yale unayoyasema kwamba Mwenyezi Mungu anatoa baraka kwa mtu ambaye anajinyenyekeza na kuwasaidia wengine, ndio maana baraka zinamiminikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa upendo na namna ambavyo umetupa heshima, lakini kwa kuwaalika pia mashehe wa mikoa kujumuika na shehe wetu wa mkoa kuja hapa. Kwa kweli Mufti leo umetupa heshima kubwa sana. Sisi leo Geita ni wakubwa sana, yani hatuko tena chini chini kule, kwa sababu yako na kutuletea viongozi wakubwa katika mkoa wetu. La pili, tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa kweli ana moyo wa kujitoa. Na mimi waga naangalia hivi nasema, hivi hata itawezekana? Baadaye unashangaa mtu anakuja mwingine anasema, bwana nasikia unafutulisha, mimi natoa mahema. Bwana nasikia unafutulisha, mimi nakuletea viti. Bwana nasikia unafutulisha, yote yanafanyika. Kumbe ukiwa na dhamira njema na ukamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, watu wanajitokeza kufanikisha hili jambo. Maana wako wengine watadhani labda Mheshimiwa Biteko ana hela nyingi sana za kufanya shughuli hizi kila mwaka. Lakini nia yake njema, wako watu ambao wanasema tunapitisha kwako kwa sababu ya mapenzi ulionayo kwa waja wangu.
Mohab TV Online, Geita.